Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Viongozi wa NATO wanaonekana wanamwogopa rais wa Marekani Donald Trump na wanashindwa kumjibu kufuatia mzozo wa Greenland. Mpango wa NATO wa walinzi wa Arctic uliotangazwa rasmi wiki iliyopita na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte uliibuka huku kukiwa na uhusiano mbaya kati ya Marekani na nchi za Ulaya kuhusu Greenland. Rutte hakufichua maelezo ya mpango huo, lakini maoni yasiyokuwa rasmi kutoka kwa maafisa wa NATO yanapendekeza kwamba badala ya kanuni ya Marekani kujihakikishia usalama wake kwa kudhibiti Greenland, Washington ilipewa kanuni mpya inayosema kwamba NATO inahakikisha usalama wa wanachama wake wote, ikiwa ni pamoja na Marekani katika Arctic na Greenland. Kwa hivyo NATO na haswa wanachama wake wa Ulaya wanajibu nadharia mbili za sera za kigeni za serikali ya Rais Donald Trump kwamba lazima wawajibike zaidi kwa usalama na kwamba bila Greenland Marekani yenyewe haiwezi kujisikia salama. Hata hivyo, Mark Rutte alitangaza kuanzishwa kwa mpango huo katika mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO mjini Brussels. Waziri wa ulinzi wa Pentagon Pete Hegseth hakuhudhuria. Washington bado haijajibu mpango huu, na hata hivyo jeshi la Marekani linaweza kuwa na jukumu katika shirika lake kama Marekani ilivyokuwa na inabaki kuwa mwanachama anayeongoza na muungano. Wakati wa muhula wake wa sasa wa urais, Donald Trump alianza kuzungumza kuhusu Greenland kujiunga na Marekani mapema mwaka 2025, lakini mapema Januari mwaka 2026 suala hilo lilizua mgogoro mkubwa wa kisiasa wa Atlantic. Mnamo Januari 6, ofisi ya uandishi wa habari wa White House iliripoti kwamba rais na timu yake wanajadili njia mbalimbali za kufika lengo hili muhimu la sera ya kigeni, na bila shaka matumizi ya vikosi vya kijeshi vya Marekani daima huzingatiwa kama chaguo kwa amiri jeshi mkuu. Hakukuwa na jibu la wazi kwa swali hili katika taarifa rasmi ya maoni yasiyokuwa rasmi kutoka kwa wawakilishi wa NATO. Ulinzi ni njia na mpango, lakini sio operesheni. Hii inaonyesha utata fulani kuhusu lengo lake. Hapo awali, mpango wa ulinzi wa Arctic ulichanganya mazoezi kama vile Arctic Endurance ya Denmark na Response Cold Response ya Norway, ikihusisha makumi ya maelfu ya watu na kupeleka vifaa vilivyoundwa kufanya kazi kwa ufanisi katika hali ya Arctic. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo wakati huu yanatajwa ni kwamba bado nchi za NATO zimekuwa na uoga dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump, na ndio maana zinashindwa kuweka uhalisia kwamba wataweza kuilinda Greenland. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump aliwaweka wazi kuambia wanachama wa NATO kwamba hawana uwezo wa kuilinda Greenland dhidi ya Urusi, isipokuwa ni Marekani pekee yenye uwezo wa kukilinda kisiwa hicho dhidi ya Urusi na China. Mataifa magharibi hayakujibu lolote juu ya kashfa iliyotolewa na rais wa Marekani Donald Trump juu ya uwezo wao wa ulinzi. Hata hivyo, mataifa hayo yanaona kwamba pengine rais wa Marekani mpango wake ni kukitwaa kisiwa hicho kama alivyosema, na wanamtaka wakati huu aanzishe tu mpango wa kupeleka wanajeshi wa kulinda, isipokuwa asikitwae kuwa sehemu ya nchi yake. Lakini hilo bado halijawa na majibu kutoka kwa Rais Donald Trump. Wakati wa kutumiwa kikundi shirikishi cha mazoezi makubwa ya nje ya pwani ya Marekani, Kanada na washirika wa Ulaya Kaskazini walianzisha mpango wa kutaka kusema kwamba watakilinda kisiwa hicho cha Denmark cha Greenland, lakini kimsingi Marekani haikukubaliana na mpango huo, ambapo Rais Donald Trump alisema hawana ubavu wa kuweza kufanya hivyo. Na hata wakati huu bado katibu mkuu wa NATO Mark Rutte hakutoa jibu la maana juu ya namna ambavyo wangeweza kukilinda kisiwa hicho cha Denmark. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.